Mwenyezi Mungu ana majina 99, na katika majina 99 Mwenyezi Mungu kuna majina ambayo ni matukufu sana. Ukimuomba kwa jina hilo hapo hapo anakujibu, ama inawezekana itachelewa, lakini atakujibu. Lakini jina lenyewe ni lipi? Mtume Suleiman alayhi salam, Mungu alimpa uwezo kuzungumza na majini, wanyama, ndege. Sasa kuna mfalme mwanamke alikuwa anaitwa Balqis, alikuwa anaabudiwa na Mungu alimpa kila kitu, lakini hatimaye ikatokea iliyotokea. Suleiman akawa anataka Balqis asilimu, akaliita jopo la mawaziri wake, wafuasi wake, kwa sababu alimtuma Hudhud. Hudhud alikuwa siku moja hakuonekana katika baraza la Suleiman. Akamwambia, Hudhud yuko wapi? Kama la sivyo nitamchinja. Alipokuja Hudhud akamwambia, bwana, mimi huko nilikotoka mfalme Suleiman, huko nilikotoka nimekuta mwanamke anaabudiwa na watu wanaabudu jiwe. Akamwambia, kweli? Akamwambia ndio. Akamwambia basi chukua hii barua. Akampa Hudhud barua, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Hii barua imetoka kwa Suleiman, kwa jina la Mwenyezi Mungu, imetoka kwa Suleiman, naomba mje hali ya kuwa mmemtii Mwenyezi Mungu. Balkisi alipoipata ile barua akaita baraza lake, akamwambia jamani, ambao ni majini. Akamwambia jamani, kuna binadamu anaitwa Suleiman ameniambia mimi anakuja na jeshi lake, mnasemaje? Wale majini akaambia sisi hatuwezi, sisi ndio wenyewe. Yule mfalme akamwambia jamani, wafalme wa dunia wakiingia katika nchi wanasaga, wanaua, jamani, itakuwa madhara. Tumpelekee rushwa, tutafute dhahabu, mali, tumpelekee. Basi yamekwenda yote, yamekwenda. Akamtuma Hudhud, hebu angalia wanajibu nini. Hatimaye Suleiman kakana jeshi lake wakiwemo binadamu na majini na wanyama. Akamwambia jamani, ni nani atakayemleta Balqis haraka sana, yeye na ikulu yake na viti vyote vya ikulu vije hapa, sitting room yote ije hapa, ile anayokalia mwenyewe ikulu. Wakatokea majini wakasema, bwana, sisi huyo tunamleta hapa. Kabla hujapepesa, akatokea mwanadamu alikuwepo pale, akasema mimi kabla Suleimani hujasimama hapo, Balqisi akaletwa pale. Sasa yule bwana alitumia majina gani ya Mwenyezi Mungu? Allahu a'lam. Ukienda katika tafsiri ya Qur'an katika Suratul Namli, yani wanachuoni wamepita sana, lakini Balkisi ameletwa, ikulu yote imeletwa pale, akaingizwa kwa Suleimani. Alipofika akakuta, kwa sababu ikulu ya Suleimani ilijengwa na majini, yani ukitembea mle ndani utadhani kama maji yanatembea, kumbe ni tiles. Mtu wa kwanza kujenga tiles za kisasa ni Suleimani. Hizi cha mtoto tu. Sasa Balkisi alipoingia ikulu kwa Suleimani akakunja nguo namna hii. Wakamwambia mbona unakunja nguo? Akamwambia naona maji. Akamwambia sio maji hayo, tiles. Alidhani maji. Basi sasa ninachotaka kusema, tuyatumie majina ya Mwenyezi Mungu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu shida zetu. Kuna jina mara nyingi huwa napenda kuwakaririsha watu, jina la Mwenyezi Mungu Latif. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Jina hili lina herufi nne: Lam, T, Ye na F. Latif. Jina hili kama mtaweza, maanake ukitaka kitu kizuri kwanza lazima uumie. Ndio maana Mheshimiwa JK aliwahi kusema hivi, Allah muhifadhi mheshimiwa, asema ukitaka kula kubali kuliwa angalau kidogo. Wewe si unataka kula? Basi na wewe kubali kuliwa. Nyinyi mlimuelewa vipi? Watanzania sema nitakubalije kuliwa? Maana yake hakuna mafanikio bila maumivu. Si ndio maana yake?
Utaitwa shekhe hivi hivi kwanza? Si lazima ulichukua vibao vya ustadhi wa madrasa. Qa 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 kibao. Ama shule huko, unaona? Sasa jina la Mwenyezi Mungu Latif, baadhi ya wanachuoni kwa jitihada zao wanasema likitamkwa mara 16641. Mbona mnakunja nyuso wengine sasa? 16641. Akina mama naomba mnisikilize huko. Lakini akina mama msiombe, msitumie hili jina tu kwamba mume wako asio mke wa pili, nibakie mimi, haifai. Mara 16641, mara 16641, mara 16641, mara 16600. Mmeshika hiyo idadi?
16 641, 641.
16,000. Ya Latif, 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 ya Latif. Unapiga ya Latif 16641. Ukishafika msalie Mtume kiasi mnachotaka, nyanyua mikono, omba shida zako. Usiombe dua kama hii, usiombe kununua kisoswadu, omba jambo zito. Tumeelewana vizuri? Omba jambo zito. Wewe unaitwa na tajiri, tena katika matajiri wa Tanzania, ambaye bana kijana, hebu njoo hapa. Hebu niambie, una shida yote? Ya mzee, tumekuwa bahati kukuona, yani nakuona tunakusikia tu. Haya, sema nikusaidie nini mwanangu? Mimi mzee wangu mimi sina simu. Asiwe fala kweli. Tajiri wa Tanzania unamwomba simu? Mwambie sina nyumba, nataka kununua nyumba Mwananyamala, au unasemaje? Ndio kweli. Sawa. Au Masaki au Kariakoo au Kitumbini au Posta. Wewe unakwenda kuomba kisoswadu. Kisoswadu si unaweza kuvumilia hata 25,000 lau kama guarantee yake wiki moja. Sawa. Kwa hiyo ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Jamani chukueni hapa wifi free. Nikitoka nje ukiniuliza buku. Sitaki nje uniulize. Ukiniuliza nje buku. Hapa wifi free. Tumeelewana? Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya 16641. Hiyo mmeishika. Mmeishika. Mmeishika vizuri? Yaani muombe Mwenyezi Mungu. Ushauri wangu, uzoefu wangu, naomba dua hii uanze kuifanya baada ya kusalisha nyumbani. Hizi simu zina sheitani. Inawezekana kile kitu unachokiomba ndio yule yule ulikuwa unamwona anakupigia simu. Dua utakata ukate? Na utakata. Sasa dawa yake mimi nashauri weka kwenye silence. Weka kwenye silent. Bas. Ikae kimya, alafu iweke pahala unazungumza na Allah, mfalme wa mbingu na ardhi, tajiri duniani na akhera, hafilisiki na hatofilisika. Al-Ghaniyu, Allah ni tajiri. Al-Ghaniyu, tajiri. Al-Mughni, mwenye kutajirisha. Hakuna mwanadamu mwenye sifa ya kutajirisha. Hao matajiri wametajirishwa na nani? Na Allah. Yeye ndiyo Ghaniyu Al-Mughni. Kwa hiyo mwambie Allah, na midhali uko peke yako, peke yako, sema ya Rabbi na dhiki, ya Rabbi na shida, Mungu wangu unanijua na jambo fulani, ya Rabbi nimezidiwa na kodi ya nyumba, ya Rabbi ninauguliwa, ya Rabbi ninatafuta kazi, ya Rabbi kazi zangu zimekuwa ngumu. Kwa utukufu wa jina lako Latif, na kwa siri iliyopo katika jina lako Latif, na kwa uzito na karama iliyomo katika jina lako Latif, ya Rabbi ninusuru, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Muombe, muombe Allah, Allah atakuitikia. Utaendelea kuipiga mpaka utakapoona mambo yako yamekuwa mazuri. Lakini kuna wengine wallahi ndani ya siku chache pale pale chwa anaacha uradi. Shekhe, ule uradi shekhe nishausahau. Uradi gani? Wallahi nilifanya siku moja mambo yakanyooka. Hiyo 16,600 ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, sio ya Latif. Sawa? Ya Latif, Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Tumeelewana vizuri? Uradi mwingine, mnajua Suratul Waqia, idha waqa'atil waqia laisa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a. Si mnajua hii sura? Kwa wale ambao wamesoma Qur'an, si mnajua hii sura? Isome mara 14. Kwanza ile ya Latif ni kuelezeni, inachukua zaidi ya masaa mawili. Kuna mtu aliuanza uradi ule saa 7 usiku ya Latif mpaka adhana ya kwanza amefika 7,000 akafeli. Akanambia shekhe jana, nikamwambia rudia tena. Akauanza baada yeye aliamua. Kwa mfano hapa msikitini, si unamjua imamu hapa na mwenye ufunguo na anakujua ni mtu hapa, naambia bwana, naomba nikae msikitini bwana na uradi wangu. Basi alianza kukaa baada ya salatu lisha, ameuanza ya Latif. Kwanza aliswali raka mbili, baada ya kuswali raka mbili akauanza uradi ule mpaka anafika saa 9. Saa 9 yupo kwenye 15,000 na mamia. Akamaliza akamswalia Mtume. Kwa maelezo yake anasema ilipofika asubuhi alipata simu alikokuwa amepeleka mambo yake na akaitwa. Na hivi sasa nadhani zaidi ya mwaka wa 6 au 7 sijamuona. Amekuwa na bonge la status kubwa sana. Ni wajibu wangu ni kunini? Kutoa. Wewe si mwenyewe huitumii, wape wenzio. Tumeelewana vizuri? Sio unakuwa una bana bana tu. Kama huna meno wape wenzako nyama wale. Sema haiwezekani. Sasa meno yenyewe huna. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hii ya Latif ina muda mrefu. Haya, huu uradi wa tatu, wa pili, Suratul Waqia isome mara 14,000. Mara 14, mara 14, sio 14,000, mara 14, mara samahani, sio 14,000. Mara ngapi? Mara 14. Ukimaliza soma jina la Mwenyezi Mungu, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq, mara 1100. Mara 1100. Jamani mnaandika eh? Mara 1100. Ukimaliza mara 1100 mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallama mara 7 au zaidi ya mara 7. Weka mikono, ambia ya Rabbi, kwa baraka Suratul Waqia, kwa utukufu Suratul Waqia na siri iliyomo katika Suratul Waqia, na wewe ndio unaelewa siri zilizomo, na baraka salatu ala nabii, na baraka jina lako nimekuita ya Razzaq, wewe ndio mtoa riziki kubwa na ndogo. Ya Rabbi, na kuomba hali yangu, muombe Mwenyezi Mungu, inshallah mambo yatakuwa mazuri. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Huu ni uradi niliyotaka kukupeni kwa siku ya leo. Nimekupeni zawadi. Haya, inshallah kila mtu aondoke akapambane kivyake vyake. Juzi nilikuwa msikiti wa Mwenye Mkuu pale, nina darsa karibuni mwaka wa 7 au sasa. Mwenye Mkuu pale nina darsa Jumatatu na Jumanne baada ya Isha. Tulianza kitabu cha Riyadhus Salihin, hadithi hadithi hadithi, tukamaliza. Tukaenda Imamu Nawawi 40 Nawawi, tumemaliza. Sasa tupo katika sura Qur'an, tupo sura Takwir, idha shamsu kuwirat. Sasa juzi natoa darsa ukiwa uko kwenye pale msikiti wa Mwenye Mkuu, kuna gari zinapita hapa kutokea kwa dua kule. Basi mimi natoa darsa mpaka tunasali, akanifuata kijana mmoja kama hivi, nguo zake zimechafuka, amejaa oil na grease chafu, umri huu, kasimama mlangoni pale nje, akamwambia, mzee, nahitaji tuzungumze na wewe. Sasa mimi nimeshatoka pale nje, watu waumini sasa wanamuona yule kijana namna alivyo, Na ananita mimi. Sasa si lazima uangalie shekhe wako, shehe wao nini kitatokea. Sasa kila nikimwambia tuzungumze anasema tusizungumze hapa, twende hapo. Kila nikimwambia anasema twende hapo. Basi ikabidi watu wakawa wanaangalia ile show tu itakuwaje. Basi akamwambia, mnakumbuka mzee wangu katika YouTube kuna uradi uliwahi kuutoa kama mtu mambo yake ni mazito, shida, ulitoa uradi mmoja la haula wala quwata illa billah. Nikamwambia ni kweli nakumbuka. Akamwambia basi mzee wangu nataka nikwambie, wallahi nimeutumia ule uradi, Mungu ameninyoshea mambo yangu mimi. Akatoa pochi na niliwaahidi Mungu akininyoshea mambo yangu nitakupa nitakachojaliwa. Akatoa pochi nene chwa, mle ndani kuna hela nyekundu nyekundu. Akatoa akanipa buku 5. Akamwambia mzee wangu hii hapa, nashukuru sana ule uradi mimi naendelea nao. Nikamwambia endelea nao. Mimi mwenyewe nikiupiga mkavu. Kwa hiyo ndio maana nikasema sisi mashaka ni kama mafundi tiles, lakini mnachukua ninayokupeni, mnachukua, mmenielewa? Sawa. Ule uradi wa kwanza tumesema ya Latif unauvuta mara 16641. Alafu hii ya pili unaweza unasoma Suratul Waqia mara ngapi? 14. Kisha unasema ya Razzaq mara 1100. Unamswalia Mtume mara 7 au zaidi, kisha unaomba shida zako. Tumeelewana vizuri? Mwisho kabisa tumalize. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hebu soma tena. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Uradi huu aliusoma Mtume Yunus alipomezwa na chewa ndani ya tumbo la samaki. Akasikia samaki yule baada ya kummeza Mtume Yunus, kisa ni kirefu, akaenda chini kabisa ya bahari kwenye kina, kwenye mchanga, amekaa zaidi ya mwezi mmoja, lakini yupo hai. Mwisho akasikia sauti kule, la ilaha, chini ya bahari, la ilaha illa anta subhanaka. Akaanza kuuleta ule uradi. Alipouleta ule uradi, yule chewa mwenyewe katoka akaenda pwani ya bahari, akamcheua Mtume Yunus akatoka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Uradi huu ukimaliza mswali Mtume, kisha unasema ya Rabbi, kama ulivyomnusuru Mtume Yunus na mimi ninusuru katika dhiki zangu. Sawa. Sasa uradi huu nikuelezeni kitu kimoja. Kama utaweza uradi huu, kama utaweza fanya kitu kimoja. Uradi huu kama utaweza fanya kitu kimoja. Unaweza ukausoma kwenye sijida mara 41. Unaweza ukausoma kwenye sijida au utasikia kizunguzungu. Usali, yani unasali raka mbili za haja, usali rak'atayn sunnat alhaja lillahi ta'ala, Allahu akbar. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura nyingine. Ukimaliza unakwenda sijida ya mwisho kabla ya kutoa salamu. Mimi ninashauri na sababu ya kuambia kwamba uradi huu muusome mara 41 kwenye sijida, upo katika sijida ya mwisho kabla ya kuja hii kutoa salamu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin katika sijida. Kwa nini? Mtume anasema wa amma fi sujud, ama mnapokuwa katika sijida nyinyi Waislamu wanamume na wanawake, mnapokuwa katika sijida, fa akthiru fihi dua, ombeni sana. Faqaminu an yustajab, hapo ni pahala nyeti pa kujibiwa dua. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Mimi nadhani kwa leo nishakupeni kilinge. Haya, kafanyeni kazi.